Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza katika msimu huu wa tatu wa simulizi ya mpango maalumu, pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Jerome kumbe alikuwa ameamua kwelikweli kuwasaliti kabisa wenzake na kuwaua kabisa. Alikuwa ameshamuua tayari Agai, alikuwa ameshamuua tayari Makwa kule kwenye nyumba ya mahojiano, alikuwa ameshamuua pia gaidi yule wa kuitwa Abdul Tarik. Alikuwa ameshamuagiza muuaji akammalize Gosugosu pamoja na Ruby nyumbani kwake. Lakini tuliona kumbe bwana Gosugosu alikuwa ameinuka kutoka pale chini ambapo alikuwa ameanguka, akamuinua Ruby na kisha kukimbilia nyuma ya nyumba. Jerome pia kama haitoshi alikuwa amechukua mitambo yote kule ambayo alikuwa anatumia kwa ajili ya misheni zao na kuondoka nayo pamoja na Unio. Je, akina Gosugosu watakuja kujua kwamba Jerome ndiye alikuwa amewasaliti ama hawatajua? Na kama wakijua itakuwaje? Na je, bwana Jerome mara baada ya kukamilisha misheni zote hizi usiku wa leo watampatia mke wake pamoja na watoto wake ambao walikuwa wameshikiliwa? Karibu sana katika sehemu hii ya pili. Tunaanzia pale ambapo Gosugosu aliinuka pale ambapo alikuwa ameanguka na kisha kumchukua Ruby na kukimbia naye kwenda nyuma ya nyumba mara baada ya kujua kwamba walikuwa wamevamiwa. Mimi ninaitwa Felix Mwenda. Gosugosu aligeuka haraka haraka na kisha alichoma bastora yake akailenga taa kubwa ambayo inamulika eneo la nje, kukawa giza ghafla. Mara mwangaza wa taa za gari ukaonekana getini. Alimuinua Ruby na kisha akamweka begani na kukimbia kuelekea nyuma ya nyumba. Waliingia ndani ya nyumba kwa kutumia mlango wa nyuma. Moja kwa moja walikwenda chumbani kwa Ruby. Gosugosu mara baada ya kufika kule chumbani alimweka Ruby chini. Haraka haraka alivua koti ambalo alikuwa amevaa, akachana shati, alafu akaivua fulana ya kuzuia risasi ambayo hii alikuwa amevaa kwa ndani. Na kumbe bwana Gosugosu alikuwa amevaa kitu cha kuzuia risasi isiweze kupenya kabisa kuingia katika mwili wake. Asante sana Mungu wangu, nilijua labda utakuwa umepigwa risasi, alizungumza vile Ruby mara baada ya Gosugosu kuivua ile fulana ya kuzuia risasi ambayo hii ndiyo ilimsaidia kuzuia risasi ambayo alikuwa amepigwa isiingie ndani ya mwili wake. Ruby, vipi, uko sawa? Aliuliza vile bwana Papi Gosugosu. Ruby alikuwa anatetemeka kweli kweli na huku alikuwa anavuja damu shingoni mahali ambapo alikuwa ameponyoliwa na risasi. Naona risasi imenikwaruza tu shingoni, haijaingia ndani ya mwili. Okay, subiri hapa, nakuja sasa hivi hapa. Gosugosu, alizungumza vile Ruby akiwa anataka kumzuia Gosugosu asitoke kule nje, lakini tayari Gosugosu alikuwa ameshatoka nje. Alikuwa kifua wazi, mkononi alikuwa na bastora. Alijibanza katika kona iliyokuwa na kiza. Akasikia watu walikuwa wanazungumza nje ya geti. Mara baada ya muda mfupi mlango mdogo wa geti ulifunguliwa. Mtumishi wa ndani wa Ruby aliingia na kisha akaufunga, na kisha alianza kupiga hatua kurejea ndani. Mkononi alikuwa ameshika chupa kubwa ya mvinyo. Mlio wa gari likiwa linaondoka kule nje ulikuwa unasikika, na mara baada ya muda mfupi ikasikika pikipiki pia ilikuwa inaondoka. Gosugosu alikimbia hadi getini na kisha alifungua mlango. Alitoka mpaka nje, lakini tayari pikipiki ilikuwa imekwisha ondoka katika maeneo hayo. Wameshaondoka tayari washenzi wale, alizungumza vile kwa hasira kweli kweli bwana Papi Gosugosu, na kisha alianza kuzunguka nyumba yote ya Ruby, lakini hakumuona mtu yoyote ule. Ikambidi sasa arejee ndani na kumfuata Ruby chumbani kwake. Alimkuta alikuwa ameketi kitandani na huku alikuwa anatetemeka kwa hofu kubwa kweli kweli. Naona wameshakimbia tayari. Nahisi walikuwa wamekuja na ile pikipiki ambayo tulikuwa tumesikia mlio wake kule nje, alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Lakini sasa ni akina nani hao walikuwa wanataka kutuua? Aliuliza vile Ruby. Hata sijui ni akina nani. Gosugosu alichukua kipande cha pamba na dawa na kisha akamsafisha Ruby jeraha. Gosugosu, kusema kweli kabisa mimi sijawahi kabisa kuogopa kama ambavyo ninaogopa leo hii, alizungumza vile Ruby, na huku sauti yake ilikuwa na kitetemesho kuonyesha kwamba alikuwa na uoga mkubwa. Unajua kwamba tumetengeneza maadui wengi sana ambao ni hatari kwetu. Kwanza kabisa na Pentagoni, na pili tumegusa maslahi ya vigogo wakubwa tu hapa nchini.
Kwa hivyo tayari wameshatugundua sisi na kwa namna yote hatuwezi kabisa kuwa salama. Kwa hivyo sasa tutafanyaje Gosugosu? Ruby aliuliza pale swali. Tunatakiwa kuondoka mara moja mahali hapa, kwa sababu lengo lao kuu ni kutuua kabisa sisi. Hawataweza kabisa kulala mpaka watakapohakikisha lengo lao limetimia. Watatuwinda usiku na mchana kusudi kutuondoa kabisa duniani. Lakini tumeifanya misheni yetu kwa siri kubwa sana. Hawa watu wameweza vipi kutugundua? Hilo swala tutalitafutia majibu baadaye, lakini kwa sasa tunatakiwa kuondoka kabisa hapa Ruby. Kusanya kila kitu ambacho uko nacho ndani unachoona kwamba ni muhimu, tuondoke. Lakini tunakwenda wapi sasa usiku kama huu? Tunakwenda katika nyumba ya dharura ya Matayo. Ile naamini kabisa kwamba itakuwa ni sehemu salama kwetu. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anamalizia kumfunga Ruby jeraha lake, mara akakumbuka kitu pale pale. Ruby, una kamera zozote zilizofichwa katika nyumba yako? Ndio, kuna kamera 6 ambazo zilizofichwa kuzunguka nyumba yangu. Na zote zinafanya kazi, si ndio manake? Ndio, zinafanya kazi vizuri. Mshambuliaji aliyetushambulia lazima atakuwa amenaswa na hizo kamera. Tupitie rekodi ya kamera, tunaweza kumjua mshambuliaji ni nani. Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu. Ruby alimpeleka Gosugosu katika chumba kidogo ambako huko kuna runinga kubwa na kompyuta kubwa ambayo hii inahifadhi kumbukumbu zote za kamera. Walianza kufuatilia tangu walipotoka nje kuzungumza. Kamera iliyo getini ilikuwa inaonyesha pikipiki moja kubwa ilikuwa imesimama mita chache kutoka geti la nyumba ya Ruby lilipo, na ilikuwa na watu wawili nyuma yake ambao wote walikuwa wamevaa mavazi meusi na kofia ngumu pia. Jamaa aliyekuwa amekaa kwa nyuma alishuka na huku alikuwa na begi mgongoni. Alionekana alikuwa anavua kofia yake ngumu, lakini sura yake haikuonekana kwa sababu ndani yake alikuwa amevaa kofia nyingine ambayo hii ilikuwa imefunika uso wake na kuacha macho yake peke yake. Jamaa alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anatembea haraka haraka mpaka katika ukuta. Akafungua begi lake na kisha alitoa ngazi ya kukunja, akaikunjua na kisha kupanda na kushika kingo za ukuta, akapanda na kisha kuchungulia mpaka ndani ya nyumba. Mara baada ya muda alishuka na kisha alifungua begi lake, alitoa darubini na kisha aliitumia kutazama ndani. Halafu alitoa simu yake mfukoni akaangalia kitu kama picha na kisha alishuka na kuchukua bunduki na kupanda tena pale kwenye ukuta. Inaonekana kwamba alikuwa na picha zetu kwenye simu yake, na ndio maana ile mlazimu kujiridhisha kama kweli tulikuwa ni sisi. Ndipo aliposhuka na kuchukua bunduki na kupanda tena juu. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Lakini sasa Gosugosu, tutafanya kitu gani hapa? Hao jamaa inaonyesha kwamba tayari wako na picha zetu. Wanafahamu kabisa mahali gani ambako tunaishi. Kwa hivyo wataendelea kutufuatilia kila mahali. Kusema kweli mimi naogopa sana Gosugosu. Alizungumza vile Ruby, na huku alikuwa na mashaka makubwa. Gosugosu hakumjibu kitu, alikuwa amejielekeza tu katika kumbukumbu ya kamera. Yule jamaa alionekana alikuwa na risasi mbili, alafu akarukia ndani ya nyumba. Alipiga hatua tatu, mara kukawa na giza, na wakati ule ule kamera getini ilikuwa inaonyesha gari ambalo lilikuwa linakuja na kisha likasimama pale getini. Alishuka mtu kutoka ndani ya gari akiwa na chupa mkononi na kisha kuelekea getini. Na huyo hapa sasa anayeshuka kwenye gari ni Victor niliyemtuma mimi kwenda kunichukulia pombe kali. Alizungumza pale Ruby. Mvamizi ambaye tayari alikuwa ndani ya nyumba akarudi haraka haraka na kisha kupanda mti. Kamera ile ilikuwa inamuonyesha mtumishi wa ndani wa Ruby alikuwa anaelekea getini na kisha kufungua mlango mdogo wa geti. Akazungumza kidogo na yule jamaa ambaye alikuwa amekuja na gari na kisha akarudi ndani. Yule jamaa mvamizi ambaye alikuwa juu ya mti akarukia ukuta na kisha akarukia nje, akakimbia mpaka ilipo pikipiki yao, akapanda na kisha aliondoka kwa kasi kubwa sana. Na wakati ule tulipoanguka pale chini, kumbe jamaa alikuwa anatufuata kusudi atumalize kabisa. Hata hivyo huyu jamaa bado sio mtaalamu wa kuua kabisa huyo. Nafasi kama ile ingepata muuaji mtaalamu tusingekuwa hai mpaka sasa hivi. Hebu chukua hicho kipande cha ujamaa hapo, kitatusaidia kumjua ni nani mbeleni. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu na kisha alitoka na kwenda chumbani kwa Ruby, akachukua fulana na kisha kuvaa, alafu alikwenda katika chumba cha Wema. Aligonga mlango na Wema alifungua mlango ule. Annalisa, vipi umelala? Samahani sana kwa kuja kukuamsha. Hapana, sijalala Gosugosu, maana hata usingizi wenyewe sina. Sasa Annalisa, nimebadilisha mawazo hapa.
Tunaondoka usiku huu na tunakwenda sehemu nyingine. Sawa, hakuna shida kabisa Gosugosu, mimi nakusikiliza wewe tu. Chochote kile ambacho utaniambia mimi niko tayari kabisa kukifuata. Vizuri. Basi inuka hapa na uanze kujiandaa sasa hivi. Alizungumza pale Gosugosu na kisha kutoka kwenye chumba hiki cha Wema. Hasa hapa natakiwa kuwajulisha Agai pamoja na kina Jerome hiki ambacho kimetokea, ili kusudi nao waweze kuchukua tahadhari kubwa. Alikuwa anawaza vile tu bwana Papi Gosugosu na kisha alichukua simu yake akatafuta namba ya Agai na kumpigia, lakini simu yake ilikuwa inaonyesha kwamba hakuwa anapatikana. Alijaribu namba nyingine ya Agai lakini nayo haikuwa inapatikana muda ule. Agai naona hapatikani kabisa kwenye simu. Washa kwanza namjulisha Jerome. Alikuwa anawaza pale Gosugosu na kisha alimpigia simu Jerome. Simu ilikuwa inaita muda wote bila kupokelewa. Alipiga mara ya pili na ya tatu lakini bado Jerome hakuwa anapokea kabisa simu. Unajua haya ni maajabu kabisa haya. Kwa sababu Jerome hajawahi kabisa kushindwa kupokea simu yangu hata mara moja, hata akiwa busy kiasi gani. Ngoja kwanza najaribu kumpigia Unio. Alikuwa anawaza pale tu bwana Gosugosu na kisha kumpigia simu Unio. Simu ya Unio haikuwa inapatikana kabisa muda ule. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Simu hazipokelewi na nyingine wala hazipatikani kabisa. Hawa watu watakuwa wako salama kweli? Alikuwa anawaza vile tu bwana Papi Gosugosu na huku alikuwa anafuata Ruby chumbani na kumweleza kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilipokuwa natoka kuoga kwa muda fulani nilikuta Uni walikuwa wamenipigia simu. Na muda huo nilikuwa bafuni, sikuwa nataka kumpigia kwa sababu sitaki kuwasiliana na mtu yoyote kwa sasa hivi. Alizungumza pale Ruby. Lazima kuna kitu ambacho hakiko sahihi hapa. Tuondoke kwanza mahali hapa tuelekee sehemu salama, alafu huko ndio tutajua ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya. Alizungumza pale Gosugosu na kisha walijiandaa na kuondoka kabisa pale nyumbani kwa Ruby. Jerome alikuwa anafuata maelekezo yote ambayo alikuwa amepewa na mzee Theobadi. Alimkabidhi Ignasi mavazi kwa watu ambao walikuwa katika gari aina ya Noah na kisha akarejea kwenye gari akampigia simu Theobadi. Mzee, tayari nimeshamaliza kumkabidhi Ignasi mavazi kwa watu ambao waliniambia kwamba ni wakabidhi. Alizungumza pale bwana Jerome mara baada ya Theobadi kupokea simu yake. Nashukuru sana bwana Jerome kwa kuwa kijana mtiifu. Tunahitaji sana vijana kama nyinyi. Endelea kufanya kila kazi ambayo utakayopewa kwa uaminifu mkubwa, na ninakuhakikisha kabisa Jerome kwamba tutakupandisha, utafika mbali sana. Maagizo mengine niliyokupatia umeyafanya kazi pia? Wale wenzako wote wameshauawa tayari? Ndio mzee. Wale wote wenzangu wameshauawa kama ambavyo uliniagiza. Una uhakika Jerome na hiki ambacho unazungumza? Ndio, nina uhakika kabisa mzee. Vizuri. Nimepokea taarifa pia hapa kwamba bwana Goodlove Mavazi amefariki dunia akiwa mahabusu muda mfupi tu uliopita kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba ni shambulio la moyo. Kazi nzuri sana kijana wangu. Umenifurahisha sana leo kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Kwa sasa nenda kapumzike kwanza nyumbani, utapigiwa simu asubuhi, utapewa maelekezo mahali ilipo familia yako, kisha utaelekea kwa ajili ya kuichukua. Usiwe na wasiwasi wowote ule kwa sababu familia yako iko salama kabisa na wana furaha sana hata huko ambako wapo. Lakini pia nakukumbusha bwana Jerome kwamba muda wote kuanzia sasa utapigiwa simu na mtu na utapewa maelekezo ya kutekeleza ule mpango wa kuharibu kabisa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Alizungumza pale mzee Theobald kisha alikata simu. Jerome alishusha pumzi kisha akaegemea kiti tu. Ameshakufa tayari Unio. Alikuwa anamwambia vile Unio. Nani huyo ambaye unasema kwamba amekufa Jerome? Mzee Mavazi ameshakufa. Kwa mujibu wa Theobald amefariki muda mfupi tu uliopita. Nakushukuru sana Unio kwa kushirikiana na mimi katika jambo lile. Lakini inabidi tuombe tu asije kugundua kwamba sisi ndio tunahusika Jerome. Kwa sababu sisi ndio tulionekana kwamba tulienda kuzungumza naye pale mahabusu. Hakuna mtu yoyote ambaye atajua Unio. Ni kutoa wasiwasi tu katika hilo. Tuliondoka na kumwacha akiwa mzima wa afya kabisa pale mahabusu, kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kututilia mashaka sisi.
Kwa hivyo umeshamaliza kazi yote ambayo wamekutuma. Ni lini sasa wanasema kwamba watakupatia familia yako Jerome? Nimeambiwa kwamba itakuwa ni kesho asubuhi Unio. Nitapigiwa simu na mtu na kupewa maelekezo wapi nitakwenda kuichukua familia yangu. Tuanze tu tuondoke, alizungumza pale Jerome. Unio aliwasha gari na kisha aliondoka. Kusema kweli dunia inakwenda kasi sana. Yaani siamini kabisa kama misheni yetu yote imeharibika kirahisi kama hivi. Na sikutegemea kabisa kama misheni yetu ingeisha kwa kumwaga damu kama hivi. Inaumiza sana ndio. Lakini siwezi kuwa na namna nyingine ya kufanya kama nisipotekeleza yale ambayo wanataka watani watu hawa watu. Leo ndio nimeamini kwamba kumbe kuna watu wana nguvu kubwa sana hapa nchini kama wa watu wa klabu nambari 1. Jerome alikuwa anawaza vile tu hayo. Unio aliinua mkono wake wa kushoto na kisha kupeleka machoni. Alifuta machozi yale ambayo yalikuwa yanamtoka bwana huyo. Vipi lakini Jerome kuhusu ule mpango wetu wa kutoroka? Alimuuliza vile Jerome. Kusema kweli kabisa Unio, sina uhakika kama ule mpango unaweza ukafanikiwa. Hawa jamaa inaonyesha kabisa kwamba wako kila mahali wananifuatilia mimi. Da. Bwana Unio alishakuguna tu. Jerome alitoa simu ya Unio mfukoni na kisha alimpatia. Unio, unajua kwamba nampenda sana Ruby. Ndio ulimpigia simu ukitaka kumuonya akimbie. Lakini ungefanya kosa kubwa sana kama ungefanya hivyo. Hakukuwa na namna nyingine ya kumwokoa Ruby. Nimefanya vile sio kwa ridhaa yangu, hapana. Bali ni kwa maelekezo ya wakuu tu kama ambavyo nakwambia mara zote. Nimekusamehe kwa leo kwa kosa ambalo umelifanya, lakini kwa siku nyingine sitakuwa na huruma kabisa na wewe kama utathubutu kwenda nje ya maelekezo yangu. Sijui umenielewa Unio? Aliuliza pale bwana Jerome. Jerome, nitakuunga mkono kwa kila jambo, lakini hili la kuwa wenzetu hujafanya sawa kabisa. Na kusema ukweli kabisa limeniumiza sana. Lakini kama ulivyosema tu kwamba ni maelekezo ya wakubwa na tunatakiwa kuyafuata, basi hakuna namna yote ambayo tunaweza kufanya. Alizungumza vile Unio kisha alinyamaza mara baada simu ya Jerome kuanza kuita. Sura ya Jerome ilibadilika mara baada ya kuona jina la mpigaji alikuwa ni bwana Gosugosu. Gosugosu? Alikuwa anashangaa kweli kweli Jerome mara baada ya kuona kwamba mtu ambaye alikuwa anampigia alikuwa ni Papi Gosugosu. Mbona nimeambiwa kwamba tayari ameshakufa? Inamaanisha kwamba ananipigia simu kutokea kuzimu ama namna gani? Alikuwa anajiuliza vile tu bwana Jerome. Pokea msikilize. Hapana Unio, usiweze kabisa kupokea simu yake, kwa sababu nimeshahakikishwa kwamba Gosugosu ameshafariki dunia. Hasa kama amekufa Jerome, nani atakuwa anatumia simu yake? Aliuliza pale Unio. Jerome alitazama simu ile ikiwa anaita mpaka ilipokata yenyewe. Najua kabisa kwamba huyu hawezi kuwa Gosugosu ambaye ananipigia hapa, alizungumza pale Jerome, na mara simu yake alianza kuita kwa mara ya pili tena, na huku mpigaji alikuwa ni yule yule bwana Papi Gosugosu. Ni kitu gani sasa hiki ambacho kinatokea? Alikuwa anazungumza pale tu Jerome kujiuliza maswali. Alitazama simu ikiwa anaita mpaka ilipokata yenyewe. Haraka haraka alitafuta namba ya Tizo na kisha kumpigia. Halo bosi. Tizo, vipi nilikupatia kazi ukanihakikisha kwamba umeshaikamilisha vizuri? Una uhakika kwamba uliwaondosha wote wawili kama ambavyo nilikuelekeza? Nina uhakika wa 100% kabisa bosi. Mkono wangu haujawahi kabisa kunidanganya. Alizungumza pale Tizo ambaye huyo ndio alipewa kazi ya kuwaondosha kabisa duniani Ruby pamoja na Gosugosu, na kisha Jerome alikata simu ile. Gosugosu ameshafariki dunia. Huyo ambaye anatumia simu yake labda pengine atakuwa ni jirani tu amekuta namba yangu katika simu ya Gosugosu, na sasa ndio atakuwa anataka kunipatia taarifa za msiba. Lakini pia nilisahau kumwambia Tizo achukue simu zao mara baada ya kuwaua. Alikuwa anazungumza pale bwana Jerome. Kwa tunaelekea wapi sasa Jerome? Aliuliza pale Unio. Kwa sasa hivi tunakwenda ofisini kule SNSA. Siwezi kwenda nyumbani kwangu usiku huu.
Nitalala SNCA pale pale mpaka inapofika asubuhi. Alizungumza pale Jerome, na safari ya kuelekea huko ofisini SNCA ilikuwa inaendelea. Bwana Papi Gosugosu alifanikiwa kuwafikisha kina Ruby katika nyumba ambayo Matayo Mulumbi huwa anaitumia kwa dharura, hasa pale anapokuwa katika hatari. Alimpigia tena simu Agai, bado simu yake aliona kwamba ilikuwa haipatikani. Alimpigia simu Jerome, naye bado simu yake ilikuwa inaita bila kupokelewa. Ruby hapa naona kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa. Wacha niende nyumbani kwa Agai, kwa sababu sio kawaida yake kabisa kuzima simu kama hivi. Nikimkuta nitamchukua na kisha nitakuja naye hapa naye. Hawezi kukaa peke yake wakati wa hatari. Alikuwa anazungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Lakini Gosugosu, tafadhali sana, naomba usiache kuchukua tahadhari huko ambako naelekea. Alizungumza vile Ruby. Gosugosu aliingia kwenye gari na safari ilianza kuelekea kule nyumbani kwa Agai. Yaani kama nisingekuwa na ile fulana niliyovaa ya kuzuia risasi, hivi sasa ningekuwa ni mfu kabisa yani. Najua kabisa tukio kama lile lazima linahusiana na mtandao wa kina Karim Gopage, lazima tu. Na tayari wameshagundua kwamba sisi ndio tunahusika katika kuwateka wale matajiri wawili. Lakini sasa kinachonishangaza hapa, tulifanya operesheni yetu kwa siri sana, mbona hawa watu watakuwa wameweza vipi kujua kwamba sisi ndio tunahusika mpaka mahali ambako tunaishi pia? Alikuwa anawaza vile tu Bwana Papi Gosugosu wakati akiwa kwenye gari kuelekea nyumbani kwa Agai. Na kama tayari watakuwa wameshatugundua, basi sehemu inayofuata ya mpango wetu wa kuzuia kabisa bwawa la Nyerere lisiharibiwe itakuwa ni ngumu sana pia. Alikuwa anaendelea tu kuwaza Bwana Gosugosu, na alifanikiwa kufika nyumbani kwa Agai. Na kabla hajashuka kwenye gari alimpigia simu, lakini bado simu yake haikuwa inapatikana. Na hii sio kawaida kabisa ya Agai kuzima simu, na hasa kwa wakati kama huu ambao tuko kwenye mapambano na tunasubiria kupata taarifa kutoka Santo Gomeo. Kusema kweli, hili swala lilinipatia hofu kubwa sana. Alikuwa anaendelea kuanza pale Bwana Papi Gosugosu, na kisha alifungua drawer ya gari akatoa gloves akavaa, alafu akashuka kwenye gari. Aliangaza angaza kulia na kushoto kama kuna mtu yoyote katika maeneo yale ya karibu. Mtaa ulikuwa kimya kabisa. Alipiga hatua kuelekea getini. Alipolikaribia geti aligundua kwamba halikuwa limefungwa. Taa ya tahadhari ikawaka kichwani mwake Bwana Gosugosu. Akachomoa bastola yake alafu akalisukuma geti na kuchungulia ndani. Hakuna mtu yoyote ule. Aliingia mpaka ndani kabisa na kisha kutembea kwa tahadhari kubwa akielekea katika mlango mkubwa wa sebuleni. Taa za nje zilikuwa zinawaka muda ule. Aliufikia mlango na kisha aligeuka nyuma kujiridhisha kama hakuna hatari yoyote, na kisha aligonga mlango mara tatu, lakini hakujibiwa kabisa. Alijaribu kunyonga kitasa cha mlango na kisha ulifunguka. Mara tu mlango ulipofunguka alihisi mwili wote ulikuwa na msisimko mara baada ya kuvuta harufu ya damu. Aliingia mpaka sebuleni kwa tahadhari kubwa kweli kweli. Bwana Gosugosu hakuweza kabisa kuona chochote kwa sababu kulikuwa na giza. Aliwasha taa ya sebuleni, ndipo sasa alipokutana na kitu ambacho hakuwa amekitegemea kabisa. Agai alikuwa amelala tu sakafuni na huku alikuwa amezungukwa na dimbu la damu. Gosugosu alikuwa anamuita Agai na huku alikuwa anamsogelea. Alimgeuza, lakini tayari alikuwa amekwisha kufa. Alisimama tu na kisha kuvuta pumzi ndefu akamtazama Agai pale chini ambapo alikuwa amelala. Da. Kusema kweli, hili ni pigo jingine kubwa sana ambalo tumelipata. Kwanza kabisa kumpoteza Matayo Mulumbi na sasa ni wewe Agai. Nilifanya kosa kubwa sana kuwataka watu muelekee kupumzika. Na kama tungekuwa pamoja hayo yote najua kabisa asingeweza kabisa kutokea. Na kuahidi kabisa Agai kwamba nitalipa kisasi kwa yeyote aliyeukatili uhai wako. Pumzika kwa amani komredi. Damu yako haiwezi kabisa kumwagika bure. Lazima kisasi kilipwe. Alikuwa anazungumza vile tu Gosugosu kwa uchungu mkubwa kweli kweli. Aliangaza mle ndani, hakuna kitu ambacho kilikuwa kimeguswa. Alimpapasa Agai mifukoni, lakini hakukuta kitu chochote kile. Alitoka sebuleni na kisha kuelekea chumba cha kulala. Mlango ulikuwa wazi tu na ndani taa ilikuwa inawaka.
Aliingia ndani na kisha kaangaza angaza. Alitafuta simu ya Agai lakini hakufanikiwa kabisa kuipata. Katika drawer ya kabati dogo ambalo Agai huhifadhi vitu vyake vidogo vidogo, kulikuwa na mabunda mawili ya noti za pesa. Naona kabisa kwamba muuaji hakuwa na shida na pesa. Lengo lake lilikuwa ni kumuua tu Agai basi. Nahisi kabisa kwamba hata simu yake atakuwa ameichukua tu. Na kwa kuwa bado mimi naendelea kuvuta pumzi, basi nitahakikisha wote waliohusika na mauaji haya wanapatikana. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Papi Gosugosu, alafu akatoka mle ndani akarejea tena sebuleni akamtazama tena Agai. Mwanajeshi mwingine naona amelala. Kusema kweli nimeumia sana, lakini mapambano yanaendelea. Safari hii ni sisi ama wao. Lazima mmoja wetu ndio aibuke mshindi. Pumzika kwa amani Agai. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu na kisha alizima taa. Alitoka mle ndani, alitembea kwa tahadhari kubwa kweli kweli mpaka kurejea kwenye gari yake nje na kisha kuondoka. Mara baada ya kuondoka katika nyumba ya Agai, akachukua simu yake na kumpigia Ruby. Gosugosu, vipi umefanikiwa kumpata Agai? Tumempoteza Agai, Ruby. Unasemaje Gosugosu? Ruby alipokea kwa mshangao mkubwa kweli kweli taarifa hizo. Agai ameuawa Ruby. Ukimya wa ghafla ukatokea. Ruby, Gosugosu aliita vile kwenye simu mara baada kuona alikuwa kimya. Gosugosu, kusema kweli kabisa kwa mimi nazidi kuogopa. Usiogope kabisa Ruby. Vita ndio ilivyo siku zote. Tutaendelea kupambana zaidi mpaka pumzi yetu ya mwisho. Kwa makini sana hapo nyumbani. Na vipi sasa kuhusu Jerome pamoja na Unio nao? Simu ya Jerome naona bado tu haipokelewi muda wote. Na simu ya Unio naona haipatikani pia. Nahisi inawezekana kabisa kwamba nao kuna jambo limewakuta. Na kwa sasa nakwenda katika ile nyumba ya SNSA walikuwa kina Abduli kuhakikisha kama wako salama. Na nikitoka hapo nitakwenda SNSA kujua kama Jerome pamoja na Unio pia wako salama. Kwa hivyo kama kuna tatizo lolote pia nitakujulisha. Sawa Gosugosu, lakini kwa makini sana. Safari tumeingia katika anga za watu hatari mno Gosugosu. Mimi naanza kuvuta tayari harufu ya udongo wa kaburi. Usiogope kabisa Ruby. Kuwa jasiri. Nitakulinda kwa gharama zozote zile. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu na kisha alikata simu. Nilipata donda kubwa sana mara baada ya kifo cha Matayo. Kidonda hicho naona kabisa kimekwanguliwa tena kwa kuzidishwa maumivu mara baada ya kifo cha Agai. Maumivu haya ambayo hawa watu wananipatia yatawarudia wao siku moja, na hapa watalia na kusaga meno. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa njiani kuelekea katika nyumba ya SNSA. Tangu siku ya kwanza kabisa nafahamiana na Agai, amekuwa ni rafiki mzuri sana kwangu. Tumeshiriki katika misheni mbalimbali na tumezifanya kwa ukamilifu mkubwa tu. Na kuna wakati Matayo alishawahi kusema kwamba mimi pamoja na Agai ni kama mapacha vile, kwa namna vile ambavyo tunafanya kazi zetu vizuri, na kuna tabia zetu zinafanana kabisa. Kwa hivyo hao watu wamenipotezea rafiki mzuri sana, kijana mzalendo kwa nchi yake kabisa. Na kama ilivyokuwa tu kwa Matayo Malumbi, huyo naye amefariki kishujaa kabisa akipambania nchi yake. Amekufa akiwa katika mapambano makali ya kuipigania nchi yake ambayo anaipenda. Kwa sasa nimebaki mimi tu pamoja na Ruby. Na hapa kwamba nitamlinda Ruby kwa gharama zozote zile. Sintomwogopa mtu yoyote, na safari hii nitawaonyesha Gosugosu halisi ni nani. Safari hii nasema kabisa ni mimi ama wao. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anauma meno kwa hasira kweli kweli. Alifika katika nyumba ya SNSA mahali ambapo walikuwa wameweka kambi yao ya muda. Alipiga honi, lakini hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa ametoka kwa ajili ya kumfungulia. Inamaanisha kwamba hakuna walinzi kabisa humo ndani.
Alikuwa anajiuliza pale bwana Gosugosu na kisha kupiga honi mara ya pili. Akasubiri kidogo, lakini hakuna yoyote ambaye alikuwa amejitokeza kufungua. Akajipapasa mfukoni na kisha kutoa kadi ya kufungulia milango ya ile nyumba ambayo alikuwa amepewa na Jerome. Alishuka kwenye gari na kisha alienda getini. Alipitisha ile kadi katika kisehemu ambacho alikuwa ameelekezwa. Taa ya kijani ikawaka na kisha geti likajifungua lenyewe. Akaingiza gari ndani na kisha geti likajifunga. Nyumba ilikuwa kimya kabisa muda huu. Yaani tangu tumefika hapa kumekuwa na walinzi kila siku wanalinda usiku na mchana. Sasa walinzi leo wako wapi? Ama na watakuwa wamekwenda mapumzikoni? Na mbona nilimwambia kabisa Jerome kwamba hakikisha kunakuwa na walinzi hapa masaa 24? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali bwana Gosugosu, na huku alikuwa anajaribu kuizunguka nyumba, labda pengine angeona walinzi huko nyuma ya nyumba, lakini hakuweza kabisa kuona mlinzi yoyote. Mlango wa kuingilia sebuleni ulikuwa umefungwa. Alipitisha kadi na kisha mlango ulifunguka. Akaingia ndani na kisha aliwasha taa. Alishangaa kweli kweli mara baada ya kukuta meza ambayo ilikuwa na kompyuta na vifaa vingine mbalimbali ambavyo alikuwa anatumia ilikuwa ni tupu kabisa. Hakukuwa na kitu chochote humo ndani. Na vifaa vyote ambavyo watu wanatumia hapa vimekwenda wapi? Alikuwa anajiuliza vile maswali tu bwana Papi Gosugosu, na kisha alichoma bastora akaelekea katika chumba cha Makwa. Alipitisha kadi mlangoni na kisha mlango alifunguka kama kawaida. Aliingia mpaka ndani ya chumba na kisha aliwasha taa. Chumba kilikuwa ni kitupu kabisa. Macho yake yalitua katika damu ambayo ilikuwa imeganda tu sakafuni. Makwa ameuawa? Alikuwa anajiuliza tu maswali muda wote bwana Gosugosu, alafu alitoka haraka na kwenda katika chumba cha Abdul Tariki. Alifungua mlango na kisha aliwasha taa. Namo chumba kilikuwa kitupu kabisa, lakini alikuta kulikuwa na damu ilikuwa imetapakaa sofani. Makwa pamoja na Abdul wote wameuawa. Alikuwa anawaza pale tu bwana Gosugosu, na kisha alitoka mbio kwenda katika chumba ambacho alikuwemo Ignace Mavazi. Aliingia ndani ya chumba, lakini chumba kilikuwa kitupu kabisa. Alichunguza humo ndani, lakini alikuta hakukuwa na dalili zozote za damu. Chumba ambacho alikuwa Makwa pamoja na chumba ambacho alikuwa Abduli vyote kuna damu, lakini kichumba hakuna hata tone moja la damu. Ni kitu gani ambacho kitakuwa kimetokea hapa? Alikuwa anazidi kujiuliza tu maswali bwana Papi Gosugosu, alafu alitoka na kurudi tena sebuleni. Nahisi kabisa kwamba wale jamaa walikuja hapa wakawaua Makwa pamoja na Abduli na kisha wakamchukua Ignace kwa kuwa wana mahusiano naye. Ni kwa nini sasa wakaondoka na miili ya Makwa pamoja na Abduli? Na bado wako hai hao watu, ama itakuwa ameuawa? Gosugosu bado alikuwa anajiuliza maswali tu. Na kama wameshaondoa mahali hapa, sina uhakika kabisa kama Jerome pamoja na Uni watakuwa bado wako wazima. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu, na huku alikuwa anachukua simu yake na kujaribu tena kumpigia Unio. Simu ilianza kuita mara baada ya kutopatikana kwa muda mrefu. Asante sana Mungu, sasa hivi anapatikana. Alizungumza vile Gosugosu mara baada ya kuona simu ya Unio ilikuwa inaita. Mara baada ya sekunde kadhaa simu hiyo ni kweli kabisa ilipokelewa. Alo, nazungumza na nani? Aliuliza vile Unio kwenye simu hii ya Gosugosu. Unazungumza na Papi Gosugosu hapa Unio. Oh my God. Uko salama Gosugosu? Unio aliuliza vile, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anashangaa. Mimi niko sawa kabisa Unio, vipi uko wapi? Mko salama? Jerome naye yuko wapi? Sisi tuko salama kabisa Gosugosu, tuko hapa SNSA. Na nilikuwa nakutafuta sana kwenye simu Unio, lakini huko napatikana. Na Jerome naye pia alikuwa apokee simu muda wote. Vipi, kuna kitu gani? Kwa sababu mmetupatia wasiwasi mkubwa sana Unio. Ni kwamba tu tulikuwa katika kikao muhimu sana cha kazi, na ndio maana nilikuwa nimezima simu yangu, na Jerome nadhani simu yake aliiacha ofisini kwake. Vipi lakini wewe uko salama kabisa Gosugosu? Sikiliza Unio, kokote mliko hamko salama kabisa. Tayari tumeshajulikana. Tumejulikana? Ndio, tumeshajulikana Unio. Kuna watu wanatufuatilia, nadhani wanatoka katika mtandao wake na Karim Gopage.
Aga tayari ameshauawa hivi ambavyo nazungumza na wewe. Mimi na Ruby tumenusurika tu kuuawa usiku wa leo. Aga amekufa Gosugosu? Unio alikuwa anauliza vile na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anashangaa. Ndio, Aga ameshakufa Unio. Na mimi pamoja na Ruby pia tumeponea katika tundu la sindano tu kufa. Kwa hivyo sasa uko wapi Gosugosu? Nimekuja hapa katika nyumba ya SNSA tulikuweka ofisi yetu. Naona hakuna mtu yoyote mahali hapa, vifaa vyetu vyote pia vimechukuliwa. Ignacy Abduli pamoja na Makwa wapo tena hapa. Vyumba vya Abduli pamoja na Makwa naona vina damu. Inaonyesha kabisa kwamba tayari wameuawa. Lakini chumba cha Ignacy mavazi yake na hata tone moja la damu. Na hii inaonyesha kabisa kwamba wanaotufuatilia ni kutoka katika mtandao wa kina Karim Gopage. Na ndio maana wamemchukua Ignacy akiwa mzima kwa sababu ni mtu wao. Gosugosu, kusema kweli nimeogopa sana. Ngoja kwanza nimpatie taarifa Jerome. Tafadhali naomba usiondoke mahali hapo, tunakuja sasa hivi. Na vipi kuhusu Ruby, uko salama? Ruby uko sehemu salama kabisa, wala usijali Unio. Please fanya haraka basi Unio. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu na kisha alikata simu. Halafu alimpigia simu Ruby pale pale, akamjulisha kile ambacho kilikuwa kimetokea na kile ambacho alikuwa amekishuhudia hapa kwenye nyumba hii ya SNSA. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na Papi Gosugosu, bwana Unio alikimbilia mpaka kwenye ofisi ya Jerome ambako alimkuta alikuwa ameegemea kiti chake. Alikuwa anazungumza na simu tu bwana Jerome. Unio alimfanyia ishara kwamba kuna jambo la muhimu ambalo alikuwa anataka kuzungumza. Jerome alimwaga yule ambaye alikuwa anazungumza naye kwenye simu na kisha kuweka simu mezani. Unio, vipi, kuna kitu gani? Mbona una hema kama umeona mzimu hivi? Yuko mzima kabisa Jerome. Nani yuko mzima? Gosugosu yuko mzima kabisa. Hapana, hawezi kuwa mzima kwa sababu amekufa, ameuawa bwana Unio. Jerome, nakwambia kabisa kwamba Gosugosu ni mzima, amenipigia simu hapa muda mfupi tu uliopita. Alikuwa anazungumza pale bwana Unio. Jerome alisimama na kisha alimtazama Unio. Unio, tafadhali naomba usiweke utani katika mambo muhimu kama haya. Lakini Jerome, mimi na uhakika kabisa, ndio maana nakwambia kwamba Gosugosu ni mzima. Amenipigia simu sasa hivi kujua kama tuko salama. Na tayari anajua kuhusu Aga na kuhusu akina Makwa na Mduli. Sura ya Jerome ilibadilika ghafla pale pale mara baada ya kuhakikishwa kwamba Gosugosu alikuwa ni mzima. Yuko wapi sasa hivi? Anasema kwamba yupo katika ile nyumba yetu ya mahojiano. Na nimemwambia kwamba siondoke pale, atusubirie, tunakwenda sasa hivi. Da. Lakini imetokea vipi hii mpaka Gosugosu akawa bado ni mzima? Yanadai kwamba amenusurika kuuawa usiku huu yeye pamoja na Ruby. Waliyemtuma kwenda kuwaua hakuifanya kazi yake vizuri. Alikuwa anazungumza vile bwana Unio. Haraka haraka Jerome alichukua simu yake na kisha kumpigia Tizo yule ambaye alikuwa amemtuma afanye kazi ya mauaji ya Gosugosu pamoja na Ruby. Na mwalo mkuu, Tizo, ninakuhakikishia kabla ya asubuhi kufika nitakuwa nimetoa roho yako. Mkuu, kwani kuna kitu gani kimetokea? Ni kwa nini umenidanganya kwamba umekamilisha kazi na kumbe sio? Lakini kazi imekwisha vizuri kabisa mkuu, kile ambacho nasubiri mimi ni malipo tu basi. Wale watu wawili wote mimi nimewamaliza, nina uhakika kwa 100% mkuu. Bado ni wazima kabisa wale watu Tizo. Haiwezekani kabisa mkuu, mimi najua kabisa nimewaua wote, wamefariki mkuu. Tumezungumza na mmoja wao muda si mrefu hapa. Sikiliza Tizo, kazi niliyokupatia na muhimu sana hii. Nimekupatia nafasi nyingine ya kwenda kuikamilisha kazi. Safari hii hakikisha unaifanya kikamilifu kabisa. Nitakuelekeza mahali alipo yule jamaa na kisha nenda ukamalize sasa hivi. Safari hii ninataka risasi ya kwanza iwe katikati ya paji la uso wake. Unanielewa kile ambacho nazungumza Tizo? Ndio, nimekuelewa vizuri kabisa mkuu. Nielekeze tu mahali alipo basi. Jerome alimwelekeza mahali ambapo ilikuwepo nyumba ya SNSA, mahali ambako ndiko bwana Papi Gosugosu alikuwa amesema kwamba yupo. Ukifika pale piga honi, atakufungulia geti. Yuko peke yake kabisa ndani ya hiyo nyumba. Kwa hivyo utapata urahisi kabisa wa kummaliza haraka. Na ukikamilisha hiyo kazi najulisha mara moja. Alizungumza pale bwana Jerome na kisha kukata simu na kuitupia mezani. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli bwana Jerome. Kusema kweli najiona kabisa nimechanganyikiwa Unio.
Unajua namwamini sana Tizo kwa kazi kama hizi. Hata sijui ni kitu gani ambacho kimetokea leo mpaka akashindwa kabisa kukamilisha kazi yake vyema. Alikuwa anazungumza vile bwana Jerome. Lakini Jerome, mimi na uhakika kabisa kwamba safari atakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kummaliza. Atafanya kazi kwa uhakika kabisa. Jiandae, tunakwenda huko. Nina uhakika kabisa kabla hatujafika tarehe Tizo atakuwa ameshamaliza kazi. Safari hii nataka kuhakikisha mimi mwenyewe kwamba Gosugosu amekufa. Sawa Jerome, basi wacha nikachukua kompyuta yangu. Alizungumza pale bwana Unio, kisha alitoka na kumwacha Jerome alikuwa ameshika tu kiuno, alikuwa anawaza. Unio mara baada kutoka pale akisema kwamba anakwenda kuchukua kompyuta yake, hakurudi tena ofisini kwake, alikwenda moja kwa moja chooni na kisha kumpigia simu bwana Papi Gosugosu. Halo Unio, alizungumza pale bwana Papi Gosugosu kutoka upande wa pili wa simu. Gosugosu, naomba nisikilize vizuri. Kuna gari litakuja hapa na kupiga honi, usimwache akaingia ndani. Muue mtu yoyote ambaye atakuwemo ndani ya gari, sawa? Unio, kwani atakuwa ni nani huyo? Huyo anakuja kwa ajili ya kukuua we Gosugosu hapo. Na ni professional killer kabisa. Unamaanisha nini Unio kusema kwamba ni mtu ambaye anakuja kuniua mimi hapa? Gosugosu, mimi na wewe hatuna maelewano mazuri, lakini katika hili naomba uniamini. Usimpatie nafasi ya kuingia ndani huyo jamaa hata kidogo, atakuua. Lakini pia kitu kingine Gosugosu ni kwamba naomba usimwambie mtu yoyote kama mimi nimekupatia onyo hilo, hata Ruby usimwambie. Naomba hiyo siri yetu mimi na wewe watu wawili tu. Kwa hivyo sasa wewe inamaanisha kwamba wewe unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea? Gosugosu, I have to go. Fanya kama ambavyo nimekuambia. Alizungumza pale Unio na kisha alitoka na kurejea tena ofisini kwake. Alifuta namba ya Gosugosu katika namba ya simu ambazo alikuwa amewasiliana nazo. Kusema ukweli kabisa kutoka moyoni, mimi siwezi kabisa kukubali Ruby pamoja na Gosugosu wakauawa. Nitawasaidia kwa kila namna ambavyo nitakavyokuwa naweza kusudi wawe salama. Najua kabisa kwamba nafanya kitu cha hatari ndio. Na kama Jerome akigundua ninaweza kuuawa. Lakini lazima nifanye kitu sahihi. Mimi siwezi kuwa muuaji kwa staili kama hiyo. Lazima niwaokoe tu Ruby pamoja na Gosugosu. Alikuwa anawaza vile tu bwana Unio kichwani mwake, na huku alikuwa anakunja kompyuta yake. Aliweka katika mkoba na kisha kumfuata Jerome kule ofisini kwake, na kabla hawajaondoka Jerome alimpigia simu Tizo. Tizo, vipi, umefika wapi? Tayari niko barabarani bosi. Nafikiri mara baada ya dakika 10 ama 15 vile nitakuwa nimeshafika alipo huyo mtu, kwani hakuna magari mengi barabarani. Sawa, na mimi pia naelekea huko, na ukimaliza kazi utanijulisha mara moja, na usiondoke mpaka mimi nitakapofika hapo mahali. Alizungumza vile bwana Jerome. Honi ya gari ilipigwa nje ya geti ya ile nyumba ambayo Gosugosu alikuwemo ndani yake. Gosugosu ambaye alikuwa amekaa katika gogo la mti akainuka na kisha kulisogelea geti. Bastora yake ilikuwa mkononi tayari kwa lolote lile muda wote ule. Anakuja kukua wewe, na ni professional killer. Maneno haya ambayo alikuwa ameyasikia kutoka kwa Unio bwana Gosugosu yalikuwa anarudia rudia kichwani mwake wakati alikuwa anatembea kuelekea geti. Alipitisha kadi na geti likaanza kufunguka taratibu. Mara tu alipopata nafasi ya kuona vizuri ya kupoteza muda, alinua mkono wake uliokuwa na bastora ambayo ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti, akaachia risasi kadhaa, akamlenga jamaa ambaye alikuwa katika usukani. Halafu alitoka nje na kulisogelea gari. Alichungulia ndani ya gari, jamaa alikuwa ameangukia katika kiti cha pembeni. Kichwa chake kilikuwa kimefumuliwa kabisa kwa risasi. Akalizima gari na kisha akalisukuma na kuliingiza ndani, akafunga geti. Akampekua yule jamaa, akamkuta alikuwa na simu, akaizima na kisha kuiweka mfukoni. Alimkuta pia alikuwa na pochi ambayo ndani yake kulikuwa na kitambulisho cha taifa ambacho kilikuwa na jina Matatizo Lubanga. Ndani ya gari pia alikuta kulikuwa na begi ambalo ndani yake kulikuwa na bunduki na bastora pia. Nakushukuru sana Unio kwa kuweza kuniokoa siku ya leo. Huyu jamani kweli kabisa alikuwa amekuja hapa kwa ajili ya kuniua. Lakini sasa huyu jamani nani huyo? Na katumwa na nani kuja kuniua? Na Unio amefahamu vipi kama huyu jamaa alikuwa anakuja kwa ajili ya kuniua?
Na kama amejua kweli kwamba huyu jamaa alikuwa anakuja kwa ajili ya kuniua, inawezekana kabisa kwamba kuna mambo mengine mengi tu kuhusu hili ambalo inaendelea atakuwa anayajua. Alikuwa anazidi kuanza pale tu bwana Papi Gosugosu. Mara baada ya dakika 19 alisikia mungurumo wa gari nje ya geti. Aliposogea ili kusudi alifungue, akashangaa tayari geti lilikuwa limefunguliwa. Akajibanza kukabiliana na hatari yoyote kama ingetokea mahali pale. Aliushusha chini mkono uliokuwa na bastola mara baada ya gari ambalo lilikuwa linaingia kuona kwamba ni gari ambalo alikuwa analijua vizuri kabisa. Lilikuwa ni gari la SNSA ambalo bwana Jerome ndio huwa analitumia. Haraka haraka milango ilifunguliwa, wakashuka Jerome pamoja na Unio. Moja kwa moja walielekea katika ile gari ya Tizo na kisha kuchungulia ndani. Gosigosi alitoka mahali ambapo alikuwa amejificha. Jerome, unamjua huyo mtu ambaye ameuawa? Aliuliza vile Gosigosi na kuwastua kina Jerome. Gosigosi, alizungumza vile Jerome. Sura yake ilikuwa imejawa na mshangao mkubwa kweli kweli, ambao huu ulikuwa umechanganyikana na uoga mkubwa ndani yake. Nimekupigia simu mara nyingi sana huku unapokea kabisa Jerome. Kuna tatizo gani kwani Jerome? Gosigosi alikuwa anamuuliza vile maswali Jerome. Ani kwamba tulikuwa na kikao. Vipi, ni kitu gani ambacho kimetokea hapa? Na huyo mtu ni nani? Jerome akajifanya alikuwa anauliza vile maswali. Simjui huyo mtu ni nani, lakini kitambulisho chake kinaonyesha kabisa kwamba anaitwa Matatizo Rubaga na alikuwa amekuja hapa kwa ajili ya kuniua mimi. Alikuwa amekuja kwa ajili ya kukuua? Yes. Imekuwa ni bahati tu kwamba mimi ndio nimemwahi. Jerome, tuko katika hatari kubwa sana. Hagai tayari ameshauawa. Oh my God. Sura ya Jerome ilikuwa inaonyesha mshangao mkubwa kweli kweli mara baada ya kupokea maelezo hayo kutoka kwa Papi Gosigosi. Ameuawa lini tena Hagai? Alikuwa anauliza vile Jerome. Ameuawa usiku huu huu wa leo. Amepigwa risasi nyumbani kwake. Mimi pamoja na Ruby pia tumenusurika kuuawa usiku huu wa leo. Nilipigwa risasi lakini kwa bahati nzuri nilikuwa nimevaa fulana ya kuzuia risasi. Ruby risasi ilimkwaruza shingoni tu, hajaumia sana. Nimekuja hapa nimeona kuna walinzi na kuna mtu yoyote ndani. Ni kitu gani ambacho kimetokea kwani Jerome? Unasema kwamba hakuna mtu? Una uhakika Gosigosi? Alikuwa anauliza pale Jerome, na huku alikuwa anaelekea ndani. Gosigosi pamoja na Uni wakawa wanamfuata nyuma nyuma. Vifaa vyetu naona hakuna hata kimoja kilichosalia, vyote vimechukuliwa. Alizungumza pale bwana Papi Gosigosi wakati wakiwa sebuleni. Jerome alishika kiuno. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anashangaa kweli kweli. Waliingia katika vyumba, hakukuwa na mtu yoyote ule. Inaonyesha kabisa kwamba Makwa pamoja na Abduli wameuawa kwa sababu ndani ya vyumba vyao kuna damu zimetapakaa. Na chumba ambacho alikuwemo bwana Ignas naona hakuna damu. Inaonyesha kabisa kwamba watu waliovamia mahali hapo walikuwa na lengo la kumchukua tu bwana Ignas mavazi. Na huu lazima utakuwa ni mtandao wa kina Karim Gopage tu. Alizungumza vile bwana Papi Gosigosi. Na ni vipi kama Ignas mavazi ndio atakuwa amewaua kina Makwa, alafu ndio akakimbia? Unio aliuliza vile swali. Hilo pia linawezekana kwa sababu sio rahisi kwa watu kutoka nje kuingia humo ndani. Lazima mtu wa humo ndani ndio atakuwa amefanya hili jambo. Alizungumza vile Jerome. Asa swali la kujiuliza ni kwamba wakati akifanya mauaji kama haya walinzi walikuwa wapi? Gosigosi aliuliza vile swali. Mimi nakataa kabisa kwamba Ignas atakuwa amefanya mauaji kwa sababu ni muoga sana yule. Hawezi kabisa kuwa mtu Ignas. Hasa ni nani ambaye atakuwa ameweza kufanya jambo kama hili? Jerome alikuwa anauliza vile swali. Hakuna mtu mwingine zaidi ya mtandao tu akina Karim Gopage. Lakini kile ambacho mimi najiuliza, wamefahamu vipi kama tunahusika kuwateka kina Karim pamoja na mavazi? Alikuwa anauliza pale swali bwana Papi Gosigosi, na mara simu ya bwana Jerome ilianza kuita. Naona rais anapiga. Alizungumza pale Jerome na kwa alikuwa anapeleka simu kwenye sikio lake. Mweke loudspeaker tusikie anazungumzia kitu gani. Alizungumza pale bwana Papi Gosigosi. Jerome aliweka simu mezani akaweka katika sauti kubwa, yani loudspeaker. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Alianza kuzungumza pale Jerome mara baada ya kupokea simu ile. Marhaba Jerome, vipi mnaendeleaje?
Sisi tunaendelea vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Niko hapa pamoja na Gosugosu na Uni Director Mheshimiwa. Wengine wako wapi Jerome? Kwa sababu mliniambia kwamba mko watano katika kundi lenu. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Ni Gosugosu hapa nazungumza. Marhaba Gosugosu, nimefurahi sana kukusikia tena leo. Vipi, mnaendeleaje hapo? Mheshimiwa Rais, tunaendelea vizuri kabisa na tunaendelea kupambana. Lakini kuna tukio limetokea usiku huu wa leo ambalo nafikiri unapaswa kulijua mheshimiwa. Mwenzetu mmoja anaitwa Aga Isempa ambaye anafanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania ameuawa. Ameuawa? Ndio Mheshimiwa Rais. Nani amemuua? Kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, hatujui nani amefanya mauaji kama hayo. Lakini pia Mheshimiwa Rais, usiku huu pia mimi pamoja na Ruby tumenusurika kuuawa. Tulipigwa risasi, lakini mimi kilichonisaidia ni fulana ya kuzuia risasi ambayo nilikuwa nimeivaa. Lakini mwenzangu Ruby risasi imemkwangwa kidogo shingoni. Na pia matukio hayakuishia hapo Mheshimiwa Rais. Katika nyumba ya mahojiano ya hapa SNSA ambako tuliweka ofisi yetu pamoja na watu ambao tulikuwa tunashikilia kuwahoji, imevamiwa na watu wote wameshukuliwa mheshimiwa. Tunahisi kabisa kwamba Abdul Tarik yule gaidi pamoja na Makwa yule jasusi wa Afrika Kusini aliyeletwa hapa nchini na akina Karim Gopage watakuwa wameuawa Mheshimiwa Rais. Poleni sana vijana. Nyinyi mnavyohisi nani wamefanya matukio kama hayo? Kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, hatuna uhakika bado ni nani ambao wamefanya haya matukio yote. Lakini tunahisi kwamba ni mtandao wa akina Karim Gopage. Inawezekana tayari kabisa kwamba wamefahamu tunahusika katika kile ambacho kimewatokea wakubwa zao ambao ni Mavazi pamoja na Karim Gopage. Aisee. Kusema kweli kabisa, kwa mara nyingine nasema poleni sana. Nimesikitika mno kwa kumpoteza huyo kijana shupavu kabisa ambaye alijitoa muhanga kuipigania nchi yake. Nataka niwapatie moyo na kuwaomba msikate tamaa kabisa kupambana. Mkiona hayo yanatokea, mjue kabisa kwamba mmegusa mahali ambapo pana maslahi ya watu. Kwa namna yote ile hawatafurahia kabisa kwa maslahi yao kuguswa, na watafanya kila ambalo wanaweza kuhakikisha wanamdhibiti yoyote ambaye anacheza na maslahi yao. Mapambano ya uchumi hajawahi kuwa rahisi kabisa vijana wangu. Nawaambia hivyo kwa sababu ninafahamu ugumu wake. Ili kushinda inatakiwa watu walijitoa muhanga kwa lolote lile. Nyinyi ni vijana majasiri sana, ambao ni wazi kabisa mmejitoa muhanga kulipigania taifa lenu, na hata ikilazimu kumwaga damu zenu pia. Kwa hivyo nawaomba msikate tamaa. Hapo mlipofika ongezeni juhudi zaidi, na nawahakikisha kabisa kwamba tutashinda hii vita. Msikatishwe tamaa na kila mbinu ambayo wataitumia. Mnanielewa vizuri lakini Gosugosu? Tumekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Na mimi nakuahidi kwamba nitapambana usiku na mchana mpaka tuhakikishe tunaufahamu mtandao wote unaofanya hujuma kubwa kwa nchi yetu. Hatujakata tamaa na wala hatuwezi kabisa kukata tamaa Mheshimiwa Rais. Tuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yetu. Asante sana kwa kauli kama hiyo ya kishujaa Bwana Gosugosu. Kusema kweli kabisa mnanipatia moyo sana mimi kama rais katika mapambano haya ambayo mnayafanya. Nimekwisha toa ruhusa itumieni SNSA katika misheni yenu yote. Ile ni idara ya siri iliyowezeshwa na kila kitu na serikali ina usalama wa kutosha kabisa. Kuanzia sasa shughuli zenu zote za misheni ya SNSA, na Jerome tenga chumba maalum kimoja ambacho mtakitumia kwa ajili ya misheni hii mpaka pale itakapomalizika. Sawa, nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Jerome. Sawa, sasa nataka mwili wa huyo kijana aliyeuawa ukahifadhiwa katika hospitali ya jeshi. Serikali itagharamia mazishi yake yote. Sawa Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Jerome. Lakini pia kuna jambo jingine limetokea usiku huu wa leo. Nimepokea taarifa kwamba Goodlove Mavazi amefariki dunia usiku huu huko mahabusu alikokuwa anashikiliwa na polisi. Inadaiwa kwamba amefariki kwa shambulio la moyo. Taarifa hiyo kusema kweli imenishtua kidogo, kwa sababu yule alikuwa ni njia ya kuelekea kufahamu mtandao mkubwa unaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya hapa nchini pamoja na biashara nyingine haramu. Lakini kwa kifo chake ni wazi kabisa kwamba hatuwezi kupata kitu chochote kile. Na mliniambia kwamba kijana wake mnamshikilia hapo SNSA? Aliuliza vile Mheshimiwa Rais mara baada ya kutoa maelezo hayo.
Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa, Ignace Mavazi naye ni mmoja kati ya watu waliotoweka kutoka katika nyumba hii ya SNCA ambapo tulikuwa tunaoshikilia, alijibu vile Bwana Jerome. Lakini Mheshimiwa Rais, jeshi la polisi wanasemaje kuhusu hicho kifo? Hakuna uwezekano pengine Mavazi atakuwa ameuawa ili kusudi kumzuia asiweze kutoa siri za mtandao wao? Gosigosi aliuliza vile swali. Nimeshatoa maelezo kwa jeshi la polisi kwamba walishughulikia jambo hili na kufahamu ukweli wote. Baadaye leo mwili wa Mavazi utafanywa uchunguzi kusudi kujua kilichosababisha kifo chake ni kitu gani. Inawezekana labda alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya moyo muda mrefu, lakini swala la kuuawa nalo linawezekana pia kwamba inawezekana ameuawa kusudi asitoe siri za wenzake. Mheshimiwa Rais, sisi tutaendelea kumsaka tu Bwana Ignace Mavazi, na tukimpata atatusaidia sana kuufahamu mtandao wa baba yake Bwana Goodlove Mavazi, alizungumza vile Bwana Jerome. Na ni vipi kuhusu ule mpango wa kuharibu bwawa la Nyerere, umefikia wapi kuchunguza? Kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunategemea kupata mengi kutoka kwa Bwana Karim Gopage, lakini kwa bahati mbaya alifariki kabla hatujafanya naye mahojiano yoyote yale. Lakini hatutalala mpaka tuwajue wote wanaohusika katika mpango huu ambao wengi ni viongozi, alizungumza vile Bwana Papi Gosgoso. Mpango kama huu lazima uwahusishe watu wazito Bwana Gosgoso. Kwa hivyo endeleeni kuchunguza vijana wangu, lakini kuweni makini sana kuanzia sasa. Naona kabisa kuna hatari inazidi kuwasogelea. Tutajitahidi kwa hilo Mheshimiwa Rais. Vijana, pamoja na majonzi mlionayo ya kuondokewa na mwenzenu mwingine, nataka niwapatie taarifa nyingine nzuri ambazo zinaweza kurejesha tabasamu katika nyuso zenu. Nimepokea taarifa usiku huu kutokea kwa mkuu wa majeshi kwamba makomando kutoka Jeshi la Wananchi la Tanzania wamekamilisha misheni ya kuwakomboa Watanzania waliokuwa wanashikiliwa nchini Santo Gomeo vizuri kabisa, na nimeambiwa kwamba misheni imemalizika kwa mafanikio makubwa na hakuna hata komando mmoja aliyeuawa ama kujeruhiwa. Ilikuwa ni misheni ya utaalamu wa hali ya juu sana iliyopangwa ndani ya muda mfupi tu. Tunamshukuru sana kiongozi wa wanajeshi watiifu kabisa wa rais wa Santo Gomeo ambaye alipinduliwa na wanajeshi ambao wao walishirikiana na makomando wetu katika kuandaa misheni hiyo nzuri. Lakini pamoja na misheni kukamilika, lakini imeacha madhara sana nchini Santo Gomeo. Nimeambiwa kwamba walilazimika kulipua kituo kikuu cha kuzalisha umeme kwa kutumia gesi na kuifanya nchi nzima kuingia gizani. Hii iliwapatia warais wanajeshi wetu kupata nafasi ya kuingia sehemu ambazo walikuwa wamezilenga. Lakini pia madhara mengine, kuna wanajeshi kadhaa wa jeshi la Santo Gomeo wameuawa kule. Vijana wote waliokuwa wameshikiliwa nchini Santo Gomeo pamoja na viongozi wao wote wamekombolewa na wote wako na afya njema kabisa. Kwa hivyo bila shaka hii ni taarifa nzuri sana kwenu vijana wangu, alimaliza kuzungumza pale Mheshimiwa Rais. Ashukuriwe Mungu kusema kweli Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Bwana Papi Gosgoso. Lakini pia taarifa nyingine nzuri vijana wangu, nzuri zaidi ni kwamba Bwana Matayo Mulumbi amepatikana akiwa hai na sio amefariki kama ambavyo taarifa za mwanzo zilikuwa zinasema. What? Bwana Papi Gosgoso alikuwa anauliza vile, na kila mtu mle ndani alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia kwamba Matayo Mulumbi alikuwa mzima. Hata mimi kusema kweli vijana wangu nilishtuka sana mara baada ya kupewa taarifa hiyo kwamba eti Matayo Mulumbi alikuwa ni mzima. Lakini mkuu wa majeshi amenihakikishia kwamba Matayo Mulumbi amekutwa ndani ya shimo la kifo akiwa hai. Alipigwa risasi tu mguuni na pajani, lakini hawakumuua. Hii ni taarifa njema sana usiku huu wa leo. Nimeambiwa pia kwamba Matayo Mulumbi alielekeza uchukuliwe pia mwili wa rais ambaye amepinduliwa, ambaye yeye aliuawa kwa risasi, pamoja na mwili wa Profesa Jemanus pia. Miili hiyo yote ilitolewa ndani ya shimo, wanajeshi wetu wameondoka nayo. Na vile vile Matayo aliomba mwanamke mmoja ambaye naye alikuwa ametupwa ndani ya hilo shimo aokolewe, na wanajeshi wakafanya hivyo kama ambavyo alikuwa ameomba. Makomando tayari wameondoka Santo Gomeo, wamerejea nchini Afrika Kusini, na hivi sasa ninavyozungumza na nyinyi wanajiandaa kuondoka Afrika Kusini kurejea nyumbani Tanzania. Madaktari wetu wa jeshi wanaendelea kuwahudumia Matayo Mulumbi pamoja na huyo mwanamke aliyeokolewa ndani ya shimo. Na nimeambiwa kwamba majira ya saa 4 za asubuhi za kesho makomando wetu watakuwa wameshafika hapa Dar es Salaam. Nitaongoza mapokezi yao katika uwanja wa ndege wa jeshi. Naombeni na nyinyi pia muwepo wakati huo ili kusudi tukampokee mwenzetu na shujaa wetu Bwana Matayo Mulumbi.
Naamini kabisa kwamba taarifa hizo zimewapunguzia kidogo machungu mliokuwa nayo. Mheshimiwa Rais, kusema ukweli tunashukuru sana kwa taarifa hii nzuri ambayo sio tu imetufariji bali imetuponya kabisa majeraha yetu yote ambayo tulikuwa nayo. Na kushukuru sana rais wetu na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Alikuwa anazungumza pale Bwana Papi Gosugosu na huku machozi ya furaha yalikuwa yanamtoka. Asanteni sana vijana. Sasa tutapata nafasi, nitawaita, tutazungumza mengi kwa kirefu zaidi hapa Ikulu. Alizungumza vile rais na kisha alikata simu. Mara baada ya rais kukata simu, Gosugosu alitoka nje na kuchuchumaa. Akaanza kumwaga machozi ya furaha mara baada ya kusikia kwamba Matayo Mulumbi alikuwa hai wakati Bwana Gosugosu akiwa nje. Jerome akamsogelea Unio na kisha kumnong'oneza. Huyu jamaa anaonekana kabisa kwamba ana simu ya Tizo huyo. Na kama ataipekua tu ataikuta nambari yangu na hiyo italeta matatizo makubwa sana. Najua atakuwa ameizima sasa hivi. Iwashe kwa kutumia mtambo wako wa kompyuta na kisha futa kumbukumbu zote za nambari zote ambazo amewasiliana nazo Tizo kuanzia saa 12 jioni ya leo mpaka wakati anakufa. Alizungumza pale Jerome. Unio alikunjua kompyuta yake haraka haraka na kisha aliketi mezani. Alianza kuifanya kazi kama ambavyo alikuwa ameambiwa na Jerome. Matayo bado mzima wa afya, alizungumza pale Gosugosu ambaye bado machozi ya furaha yalikuwa yanaendelea kumtoka pale nje ambako alikuwa amechuchumaa. Asante sana Mungu kwa kumlinda Matayo na kumweka hai mpaka sasa hivi licha ya njia ngumu ambayo ameipitia. Naomba uibariki sana safari yao kusudi wafike nyumbani wakiwa salama kabisa. Gosugosu alikuwa anaomba vile kwa Mungu wake. Tayari nimeshamaliza, alizungumza vile Unio kumwambia Jerome mara baada ya kumaliza kazi ambayo alikuwa amepewa ifanye. Nashukuru Unio, alizungumza vile Jerome, alafu alikwenda dirishani kuchungulia. Bado alimkuta Gosugosu alikuwa amechuchumaa vile vile pale ambapo alikuwa amechuchumaa kutokea mwanzo. Sina hakika kabisa kama alikuwa ameshakagua simu ya Tizo kwa sababu angekutana nambari yangu na angejua kabisa kwamba sisi ndio tulimtuma aje kumuua. Lakini sasa bado najiuliza swali, ni namna gani Gosugosu alijua Tizo alikuwa anakuja kumuua? Jerome alikuwa anauliza vile swali kwa chini chini. Kusema kweli kabisa hata mimi sijui amefahamu vipi. Tunatakiwa kumuuliza tujue aliweza vipi kugundua kama Tizo ni muuaji na alikuwa amekuja kumuua. Alijibu vile Bwana Unio. Jerome alishika kiuno chake na kisha kuvuta pumzi ndefu. Wacha kwanza nikazungumze naye, alizungumza vile Jerome na kisha alitoka nje kuelekea katika gari la Tizo. Alianza kulikagua lile gari. Gosugosu aliinuka na kisha kumfuata Jerome. Je, ni kitu gani kitaendelea? Bwana Papi Gosugosu bado yuko gizani, hajajua bado kama hawa watu ambao wanatembea nao hapa ndio wabaya wake. Na Bwana Jerome anatafuta timing tu ya kumuua kabisa huyu Bwana Gosugosu. Japo Bwana Unio anajaribu sana kuwa save akina Papi Gosugosu pamoja na Ruby wasiuawe, lakini hatujajua kama atafanikiwa kuendelea kuwalinda mpaka mwisho ama itafika muda atashindwa. Akina Matayo Mulumbi wako njiani wanarejea Tanzania. Bila shaka kuna misheni zitaanza kuinuka upya kabisa mara baada ya mwamba kufika Tanzania. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mpango Maalum, ukiwa ni msimu wa tatu, na mimi naitwa Felix Mwenda.